Hata challenge tu, kila mtu ajue jinsi gani ana uchungu na shule. Mzazi kaonyesha mpaka na mfano wa mtoto mdogo kama yule anahitaji watoto wapate elimu. Kipenyo oye! Kwa hiyo kwa majadiliano haya nimeteta na mwalimu hapa, shule itabaki Kipenyo. Kwa niaba ya wananchi wa Kipenyo, kwa sababu wana uhitaji wa muda mrefu na saizi sio zamani, saizi tunaongezeka. Tunaongezeka, watu wapo huko wanahitaji elimu. Watu wapo huko tena wana akili za kutosha. Wengine wanakuta wanaacha shule kwa sababu ya umbali. Kwa hiyo tunawasogezea elimu ili wapate kusoma kwa ukaribu na kwa umakini zaidi. Kwa hiyo mjitahidi watoto mwatunze, mwahamasishe waende shule. Shule itakapokuwa imejengwa watoto wanatakiwa wajae. Mpaka dakika hii tayari inaonekana Kipenyo bado mna changamoto, watoto hawajaenda kuripoti. Kuna watoto zaidi ya 50 hapa, lakini walienda kuripoti watano. Sasa sijajua ni umbali au ni nini. Sio mnapiga makofi mnafurahia, lakini mwisho wa siku wazazi naye mnachangia. Kwa hiyo niwaombe, niwaombe, niwaombe. Ili jambo linaenda kufanyika hapa pa Udeko. Haya yote yalikuwa katika challenge tu, kila mtu aonekane anahitaji. Uhitaji unaonekana upo, hata wa Mtimbira nao wanaweza katoka wakaja huku. Kwa hiyo naombeni sana wazazi mlipokee. Asanteni.